Yohana Mtakatifu sura ya 6, tuangalie ule mstari wa 63. Huo ni utangulizi tu nakuletea ili utambue ya kwamba nini kinafanyika katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa nyama na damu. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 63. Na kutangulia kusoma kwa ajili ya muda. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Neno la Mungu linasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Nitarudia tena kwa haraka. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni utangulizi kwa sababu ya hiyo damu ya Yesu ulioishwa kwamba ulete siku ya leo. Amini kabisa neno la Mungu linakaa ndani ya mtu wala sio ndani ya vitu. Yaani hicho ni kiashiria tu ya kwamba utakapotekeleza maelekezo utakayopewa, Mungu ataonekana, Roho Mtakatifu atatenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kwenye somo langu halisi, Yohana Mtakatifu sura ya 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Yohana Mtakatifu sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Yohana anamtambulisha Yesu hapa kama mzabibu, nami naenda kusoma kama ilivyoandikwa. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Mstari wa pili, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Mstari wa 3, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mstari wa 4, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mstari wa 5, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mstari wa 6, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Mstari wa 7, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Mstari wa 8, hivyo utukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Anayesema maneno hayo ni Yesu Kristo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukianzia hapa mstari wa kwanza anaposema yeye ndiye mzabibu wa kweli. Ni kweli Yesu ni mzabibu wa kweli, kwa sababu angalia, umeacha shughuli zako zote, umeacha kila kitu ukaja mahali hapa. Kwani kuna mtu analipwa fedha ya aina yoyote kuja mahali hapa? Ni kwa sababu ya ukuu wa Mungu na uweza wa Mungu tunaouona mahali hapa. Ni kwa sababu tunapokuja na mizigo yetu, Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi anatutua ile mizigo, tunarudi tukiwa na furaha na shangwe, kwa sababu yeye aliahidi ya kwamba yeye ni mzabibu mwema na kila akae ndani yake atazaa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi kwamba una chochote kwa wakati huu, Yesu Kristo amejitambulisha kwako, amejitambulisha kwangu, amejitambulisha kwenye madhabahu ya kwamba utakapokaa ndani yake utazaa sana. Si kwamba utazaa watoto wa kimwili, utazaa baraka, utazaa maendeleo yako yataongezeka.
Amen.
Hatuangalii mambo ya mwili, tunaangalia mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu alifanyika mwili na katika mwili utukufu wa Mungu kaonekana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo utukufu wa Mungu utakapoenda kuonekana ndani yako kwa majirani zako, ya kwamba umebeba nuru halisi ndani yako. Chochote kitakachojiinua mbele ya maisha yako kitaanguka, kwa sababu kitakutana na nuru halisi inayong'aa ndani yako, ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye utampokea muda sio mrefu.
Amen.
Utashangaa unatembea barabarani, utakutana na mgonjwa, unatazamana, ugonjwa wake unatoweka, anajiuliza nini kimetokea. Kilichotokea ni kwamba wewe ni mwana halisi, ni matunda ya Mungu unamzalia, kwa sababu tayari neno la Mungu liko ndani yako. Haleluya! Injili inayohubiriwa sasa hivi sio injili ya miaka ya 90 wala ya mwaka 2000, ni injili ya mwaka 2022, injili iliyojaa uweza na mamlaka. Hata Yesu mwenyewe Mtafanya kazi hii na kubwa kuliko hii niliyoifanya. Ina maana itafika mahali tutaitwa watumishi wa Mungu. Mtu amezimia au mtu amekata kauli kabisa, hawezi tena. Takapofika watumishi wa Mungu, tutatamka neno na uzima utarejea ndani ya yule mgonjwa. Ni kwa sababu gani? Ni ahadi ya Yesu Kristo ya kwamba kazi hii tutaifanya na kubwa kuliko ile aliyoifanya. Ni kwa nini tukapewa nafasi kubwa namna hiyo? Ni kwa sababu ya ukuu wa Mungu ambao aliachilia ndani ya Yesu. Na Yesu alipokuja kutukomboa akakuta tunafanana naye kwa sura, isipokuwa kwa matendo tulikuwa mbali naye kwa sababu tulitengwa na dhambi. Lakini Yesu ikafika mahali akasema na pazia la hekalu lipasuke, na sisi ndio maana tukaruhusiwa kuja madhabahuni na kulisema neno la Mungu. Ni kwa sababu gani? Vile vizuizi ambavyo vilikuwa vimetushika, Yesu Kristo alipasua akatupa na sisi mamlaka ya kutamka neno na neno likawa. Bwana Yesu asifiwe. Msiangalie hii huduma imetoka mbali. Imetoka mbali kwa gharama ya aina yoyote, kwa fedha, kwa maombi, kwa kila hali. Ndio maana imefika mahali hapa. Na mimi ninawaambia ya kwamba kuweni ngangari, msitishwe na kitu cha aina yoyote. Msitishwe na wachawi, msitishwe na umaskini, msitishwe na kitu chochote, msitishwe na gharika ya aina yoyote. Yesu yuko ambaye anatutetea. Yesu yuko ambaye ni shina la Daudi.